Ni baadhi ya viongozi wa kidini kutoka chama cha CIPK na chama cha SUPKEM wakiwa hapa kuilalamikia serikali kuhusu suala zima la kile chakula ambacho kilichokuwa kikiletwa kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani na kukadhibiwa chakula hiko vyama kama hivi, na wao kuweza kuchukua jukumu la kuweza kukisambaza chakula kama hiko kwa wale ambao ni wahitaji. Mara hii mambo imekuwa tofauti. Chakula kama hiki hawakupewa maimamu wala hawakupewa viongozi hawa kidini, bali chakula hiki kimepewa wanasiasa. Na wajua tena jambo likiingia mikononi kwa wanasiasa basi litaendeshwa kisiasa. Huenda wale walengwa, wale fukara, wale ambao hawajiwezi wakakikosa chakula kama hiki, na ndipo maana wako hapa kwa minajili ya kuilalamikia serikali. Baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Othman Ali Akbar, mwenyekiti wa SUPKEM Mombasa County. Hapa tuko mashirika mawili eh? Tuko Baraza Kuu la Waislamu la Kenya SUPKEM na tuko na Baraza la Maimamu CIPK. Nukta ya kwanza tunataka kuwatakia Waislamu wote popote walipo Ramadhan Mubarak, na kwamba twamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufik tuufunge mwezi huu mpaka mwisho wake kwa namna inavyotakiwa. Jambo la pili ambalo kwamba ndiyo lengo hasa la kikao hiki ni malalamiko ya haya mashirika mawili. Tungependa ieleweke kwamba national government, serikali kuu, kila mwaka inapofika mwezi wa Ramadhani ina msaada wake ambao kwamba inautoa wa chakula kuwapa Baraza Kuu SUPKEM na CIPK, na inatoa tu si Mombasa, bali ni kaunti nyingi za Kenya inatoa chakula hicho, lakini ambao kwamba wanakabidhiwa ni haya mashirika mawili, ili mashirika mawili haya waweze kueneza katika sub county zote, kwa sababu wao wana data ya misikiti, wana data ya madrasa, wana data ya mayatima, marakiz za mayatima, wana data zote ambazo kwamba zahitajika kugawanya kile chakula. Ni process, kila mwaka sisi huandika barua kwa county commissioner, na baada ya hapo kukaja barua kwamba tumekubaliwa na chakula tutakipata tarehe fulani. Ni karibu mwaka wa sita sasa au mwaka wa saba tutapokea chakula hichi na tutakigawanya kwa Waislamu katika sub county zote za Mombasa. Mwaka huu vile vile hatua tumechukua vile vile, tumeandika barua tangu Januari na tukakaa chini na county commissioner yule alokuwepo na tukaelezana vizuri, tukaelewana, lakini baada ya muda kukaja reshuffle, county commissioners wakabadilishwa Kenya mzima. Tukachukua hatua ya pili ya kumpata na kumuona yule county commissioner mpya, kumkabidhi barua zetu. Linalo tusikitisha sisi kama viongozi wa haya mashirika na viongozi wa dini ya Kiislamu ni kwamba mwaka huu mambo haya yamechukua mkondo tofauti, kwa sababu ikiwa inajulikana kwamba structures, yani SUPKEM ina structures mpaka mashinani, CIPK ina structures mpaka mashinani, ajulikana yupi ni yupi muhitaji, ni yupi ambaye kwamba si muhitaji. Hatukujua ni kwa nini mkondo mwingine umechukuliwa. Manake leo asubuhi tulikuwa kwa county commissioner na tukakaa na yeye, alichotuelezea hakitukufurahisha wala hatukifurahia. Nacho ni kwamba amepata maagizo kutoka juu, kutoka kwa waziri, ya kwamba chakula atapewa Muhammad Ali Jichopevu ambaye kwamba ni mbunge wa Nyali na seneta mteuliwa huyu Miraji, wao ndio watasimamia kugawanya hichi chakula cha Waislamu.
Sasa hili latupa mwelekeo tofauti ya kwamba ule utambuzi au ile heshima ambao kwamba walikuwa wakipewa viongozi wa dini hivi sasa umepotea katika serikali hii ambayo kwamba tunayo. Na labda tuseme viongozi wa dini ya Kiislamu hasa, kwa sababu tumuona rais wetu mara nyingi yuko katika makanisa, pengine wenzetu wamepewa heshima ya kutosha, lakini ikiwa yajulikana wazi kwamba mkondo ni huu na hawa ndio wanapokea chakula kila mwaka kuwagawanyia Waislamu, ni vipi leo imekuwa kwamba chakula chapewa wanasiasa, tena wanasiasa wa mrengo mmoja wa serikali? Kwa sababu hatungekuwa na malalamiko lau ingekuwa wamehusishwa wabunge wote wa Mombasa, hatungekuwa na malalamiko. Lakini kwa nini mrengo mmoja? Ati kwa sababu fulani ataka wadhifa fulani baadaye, ndio sasa chakula kile badala ya kutumika kwa ile hali ambayo kwamba yafahamika, kikachukua mkondo tofauti, wakawa wamepawa wanasiasa, ndio ambao kwamba ametuelezea waziwazi kwamba hii chakula si chenu, na tukamwambia sisi tutalalamika, na njia ya kulalamika sisi wenyewe tutaijua tutalalamika vipi, kama nkuzungumza na serikali ya kitaifa, kama nkuzungumza na waandishi wa habari. Tukaonelea kwamba tuwaite hapa wale ambao kwamba waelewa katika Mombasa ya kwamba wanapokea chakula hichi kutoka kwa SUPKEM na CIPK, waelewe kwamba dhamana hiyo haiko kwetu. Dhamana hiyo imekwenda kwa wanasiasa. Isije ikaeleweka kwamba watu tumepokea chakula kisha kikenda kwa namna ambayo kwamba haikufahamika. Tumetaka hili lijulikane, na hivi sasa nitampisha mwakilishi wa CIPK naye azungumze.
Au mrefu sio. Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Sheikh Mahmud Abdullahi. Mimi ni organizing secretary wa Council of Imam Mombasa County. Kama alivyotangulia ndugu yangu kueleza ni kwamba miaka yote takriban miaka 10 hiki chakula kinaletwa na serikali, na chakula hichi kinaletwa kwa ajili hasa katika mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu wale ambao kwamba kidogo hawajiwezi. Na miaka yote tunapewa sisi chakula hicho mashirika mawili, kwa sababu tunawajua wale watu ambao kwamba ni wahusika. Lakini la kushangaza ni kwa mara hii, kwa nini wapewe wanasiasa? Kuna kitu gani ambacho kwamba kimefichwa ndani yake? Kwa hivyo sisi tuwaambia kwamba kama alivyosema ni kwamba wale ambao wamezoea tukiwapatia chakula kama hichi, tunajua hupewa, lakini hawapati watu wote, kwa sababu chakula chenyewe ni kidogo, lakini kinawafikia wale walengwa ambao wanahusika au kupewa chakula kama hichi. Lakini leo tuambia kwamba wapewa wanasiasa. Sasa hatujui ni kwamba wataka kufanya siasa ama wataka jambo gani. Kwa hiyo sisi tuambia serikali kuu, miaka yote 10 chakula kinakuja kinapewa mashirika haya, tunataka chakula hichi kiregeshwe vile vile kwa mashirika, isipewe wanasiasa. Lakini watapewa wanasiasa, basi wasituite sisi kututia uchafu kupitia kwao. Wakiwa wachukue wao, wagawanye wao, wasiwapokee wao, alafu waje. Ikiwa county commissioner atapewa kile chakula na tuile sisi tutakwenda kukifuata na kukichukua. Na pia tutamuuliza waziri, imekuwaje ikawa yeye mwaka huu awapatie wanasiasa na miaka yote wapewa viongozi wa dini, na ni Mombasa peke yake? Kwa sababu ndugu zetu wameshapewa katika kaunti nyingine, Taita Taveta, Bungoma na nyingine zote wameshapewa, hata washagawanya. Sisi kwa nini iwe watapewa wanasiasa? Sasa wanasiasa pa tujibu kwa nini wapewe wao wakati hiki hakihusiki na wanasiasa. Ikiwa mtu ana malengo yake, basi atafute pesa zake, sio pesa zetu za umma au pesa za wananchi, au mtu atakuijengea yale malengo ambayo kwamba anayataka. Kwa hiyo turegeshe sisi, na ikiwa tupewe sisi watagawanya wao wanasiasa. Tuwaambia tena Waislamu kwamba chakula ikiwa mkupata mjue, au msitufuate sisi SUPKEM ama CIPK, kwa sababu mpaka sasa hatujapewa chakula kama hicho. Tukipewa na County Commissioner pia tutaweza kwamba tumepewa, na waje waweze kuja kuchukua chakula kama hicho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengine Sheikh, pengine viongozi wale wawili wachukue chakula kile alafu wakabidhi nyinyi.
Ndio tumesema ikiwa wataka tupewe, tupewe na county commissioner, serikali yenyewe, si wanasiasa. Kwa sababu wanasiasa watatumia kwa wanasiasa kwamba sisi tumetoa chakula tumewapa Waislamu, wakati kile chakula ni pesa zetu sisi wananchi, si pesa za wanasiasa.
Hofu yenu pengine ni nini?
Kuongeza hilo jibu.
Huenda ni kama mnahisi kwamba huenda wakakosa kugawanya inavyostahili, ama hofu yenu ni nini?
Hofu yetu ni kwa nini wachukue wao wanasiasa? Tunaona watakitumia kisiasa badala ya kuwatumia wale walengwa. Pengine inaweza kuwa mimi si mfuasi wao au sio mtu ambaye kama namkubali aninyime wakati mimi nastahili kupata.
Umetaja waziri. Waziri yupi?
Ni waziri
Penina Malonza.
Nafikiri wa gatuzi ndio chakula hicho kinatoka huko.
Kwa kuongezea. Kwa majina naitwa Rajab Ismail, ni mwenyekiti wa gatuzi dogo la Mvita Mombasa. Kwa kuongezea kwamba leo tulienda kwa County Commissioner Office Mombasa na tukakutana naye, na katika maombi ambayo tulijaribu kumwomba County Commissioner ni tulimuuliza swali la kwanza kwamba kaunti zingine katika Jamhuri ya Kenya County Commissioners waliitisha vikao na viongozi wa dini na wale ambao watahusika katika kugawa kile chakula katika zile counties. Tukamuuliza mbona Mombasa hajaitisha kikao cha majadiliano katika kupanga jinsi vile chakula kitakavyogaiwa Waislamu. Alidecline kutujibu. Na swali la pili tukamwambia basi sisi tuna ombi kwamba hao waliotaja hao watu wawili, Mohamed Ali mbunge wa Nyali na Senator maalum Miraji, tufanye kikao cha dharura baina ya hizi mashirika ya SUPKEM na CIPK, tupate uwiano ili tuwe na mpangilio mzuri wa kuweza kugawa hichi chakula kwa Waislamu. Hiyo pia alisema yuko under instructions. Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza maswali. Chakula cha umma kitakuwaje kwamba mashirika ambayo yanakuwa yanahusika na yanatambua ile misikiti na wale ambao Waislamu watakaoweza kuweza kupewa kile chakula, serikali watatumia mfumo gani na mbinu gani kuwatambua wale ambao wanahusika, wana halisi kupata kile chakula? Hayo ni maswali ambayo pia tulimuuliza County Commissioner Mombasa na ali decline to associate na hiyo story.
Kwa mtazamo wenu, nani wa kulaumiwa? Ni waziri, ni county commissioner ama ni hao wanasiasa?
Lawama ziko kote, kwa sababu chakula, serikali kuu imetangaza kwamba kuna chakula cha Waislamu. Kwa hivyo twajua ni mtindo ule ule ambao kwamba watumika kila mwaka. Lakini baada ya kudadisi na kufuatilia, twaona kwamba wanasiasa wetu ambao kwamba tunao hapa Mombasa, ambao kwamba wako kwenye mrengo wa serikali, wame influence kwa waziri kwa sababu ya malengo yao pengine ya baadaye, kwamba kile chakula wakabidhiwe wao wakieneze kwa lile lengo ambalo kwamba wao wamelikusudia na usipawe wa viongozi wa dini. Kwa hivyo hawa wame influence, na waziri na yeye makosa yake ni kwamba asipige darubini ya mbele, akawaruhusu, akaamua kuwapatia wao ndio wagawanye chakula, akawatenga viongozi wa dini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.